Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimesafiri na kufika nchini Ethiopia, Addis Ababa, kwa ajili ya kubadilisha ndege na kuelekea kule Abidjan, Ivory Coast. Lakini kumekuwa na taharuki baada ya Wekundu Msimbazi Simba kufika katika nchi hiyo ya Ethiopia katika uwanja wa Addis Ababa kuelekea nchini Ivory Coast. Kuna taharuki ya kuhusiana na Fred Michael ambaye Fred Michael amezuiliwa kuingia katika nchi ya Ivory Coast kutokana na vibali vyake kutokuwa kamili. Kwa hiyo Fred Michael ameweza kulazimika kubaki nchini Ethiopia katika uwanja wa Addis Ababa kutokana na vibali vyake havijakuwa sahihi. Ethiopia tunafahamu ni sehemu kubwa kwelikweli katika makutano ya ndege, lakini pia baada ya kumkagua Fred Michael kuonekana vibali vyake vimeweza kutokukidhi kufikia vile ambavyo wao wanavyohitaji. Simba wanahitaji kupanda ndege nyingine kuelekea kule Abidjan, Ivory Coast, lakini kutokana na taharuki iliyokuwepo kuhusiana na Fred Michael kuzuiliwa katika uwanja huo wa ndege ili kuelekea kule Ivory Coast, vibali vya Fred Michael vinaonekana kidogo vina shida. Uongozi wa Simba ukaamua pamoja na benchi la ufundi kuweza kumbakisha hapo Fred Michael pamoja na mratibu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia kila aina ya kitu ambacho kinachokihitajika kuwepo katika vibali hivyo. Mpaka hivi sasa wachezaji wake ama wachezaji wenzie wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimeweza kupanda ndege nyingine asubuhi hii ya leo majira ya saa 4 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, huku Simba wakielekea kule Abidjan, Ivory Coast. Fred Michael pamoja na mratibu wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba bado kipo Ethiopia kwa ajili ya kukamilisha vibali vinavyohitajika kwenda huko Ivory Coast kwa Fred Michael.